Sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha kompyuta ikaenda kuwa slow ni kwamba browser add-on. Hizo add-on wakati mwingine mtu anakuwa anaongeza, hii hususan kwenye masuala ya browser. Wale ambao wanaotumia kwenye internet add-on nafikiri wanazijua. Kuna add-on nyingi ambazo unaweza ukaona kuna VPN add-on zao zipo, unaweza ukaziadd pale kwenye browser zako ili kusudi kuifungua kwa urahisi, lakini vile vile kuna add-on fulani zinakuwepo pale. Sasa add-on zinapokuwa ziko nyingi zaidi kwenye browser yako, unaweza ukasababisha computer performance ikaenda kuwa slow, kwa sababu kama tulivyosema background ya processor huwezi ukajua zinapokuwa zina run. Kwa hiyo unapoiwasha tu kompyuta yako, unapofungua tu browser, unajikuta add-on zile ziko running kwenye processor yako, kwenye CPU yako. Zinapokuwa zina run kwenye processor, utendaji wa processor unapungua. Kwa hiyo hata unapompelekea task nyingine ni kwamba umemuongezea tena majukumu mengine, wakati kuna add-on nyingi ulikuwa umeziadd pale zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo naye inachangia. Hebu tujitahidi sasa, nini cha kufanya ni kwamba hebu zitoe zile add-on ambazo unaziona kwamba uzitumii, zidisable au kama vipi ziondoe kabisa kwenye hiyo browser yako. Kwa hiyo baki na ile ambayo ilikuwa inatumia. Kama nilivyosema, wakati mwingine kwenye internet ana browse mtu vitu bila kusoma vizuri, anaambiwa kwamba hiyo program unaweza ukai add on kwenye browser yako. Yeye ana click tu add on, alafu ajui kwamba imeenda wapi, anaendelea tu kutumia. Siku tena amefungua tena ameadd tena kwenye add on. Kwa hiyo browser yake ukiangalia hizo add-on ziko za kutosha. So bila kujua kwamba anavyoiwasha kompyuta yake akifungua browser, basi processor inapoteza muda mwingi sana kwenye add-on zake, kwenye zile background process. Kwa hiyo nini cha kufanya? Tunashauri ni kwamba uende kwenye hizo add-on ukazidisable au ukaziondoe kabisa, ili kusudi zisiwepo kwenye browser kama uzitumii kabisa. Kwa hiyo baki na zile ambazo labda unazozitumia, zisiwe nyingi sana. Kama hujui jinsi ya kustore hizo add-on au nini hizo add-on, basi unaweza kutufuata au unaweza kuwasiliana na sisi ili tukuelekeze zaidi. Sababu nyingine ya 10 tunasema OS au operating system visuals too high. Hiyo tunasema effect mbalimbali za visual, wale watu wa graphics na vitu vingine, ni kwamba kuna wakati mwingine unaweza uka enable visual effect yako. Hiyo visual effect uki-enable vibaya, inaweza kompyuta yako ikawa slow tofauti na vile mwanzoni ilivyokuwa imenaniwa. Graphics vile vile inachangia. Sasa wale ambao wanacheza magame na vitu vingine vya kutumia graphics, kuna wakati mwingine imemsumbua kitu fulani, anaweza akaenda kwenye system setting kule aka enable hizo issue za effect za visual, alafu aki-enable, kwa hiyo mwisho wa siku baadaye akajisahau kuitoa. Kwa hiyo hata performance ya vitu vingine, hizo effect zake ambazo alizo enable kwa wakati huu, unajikuta zinachukua storage kubwa zaidi kwenye RAM, na inaweza ikasababisha hata processor ikawa slow. Na RAM kama tulivyosema, ikichukuliwa storage yake, capacity yake inapungua. Kwa hiyo ikishapungua, kompyuta yako performance itakuwa iko low. Kwa hiyo visual effect wakati mwingine inaweza ikasababisha kompyuta yako ikawa slow. Sasa hiyo mara nyingi ni wale watu wazee wa graphics. Kwa hiyo nini cha kufanya? Unaweza ukaenda kwenye performance setting yako kule kama ulivyoenda, ukaenda ukaitoa hiyo performance yako au uka adjust, alafu kisha ukaselect ile best performance ambayo ile ambayo unaitaka sasa. Maana ukiweka kwenye high performance unaweza ukasababisha ikawa iko slow. Kwa hiyo chagua ile performance ambayo ilikuwa nzuri ili kusudi usilete madhara ya sehemu nyingine. Sababu nyingine ya 11 tunasema vumbi, internal PC dust. Hiyo nayo vile vile inachangia kwa wakati mwingi sana, wakati mkubwa, vumbi kwenye kompyuta. Hii imeonekana mara nyingi sana. Hayo hususan unajikuta kwa wale ambao waingizaji nyimbo, wabani nyimbo, unajikuta wako nje tu barabarani, barabara ya vumbi. Kwa hiyo unajikuta gari zinapita nini, kompyuta inakuwa ipo kwenye risk. Vumbi mara kwa mara inaingia. Anaingiza nyimbo pale, kompyuta yake unajikuta haiko kwenye mazingira mazuri. Mwaka mzima au miaka miwili bado anaendelea kufanya ile kazi, hata siku moja kompyuta yake hajawahi kufungua na kusafisha vumbi ndani.
Hiyo naye ni madhara. Vumbi likijaa nyingi sana kwenye kompyuta inachangia kompyuta ikawa slow. Kompyuta ni kama binadamu, tunasema ni kwamba kama binadamu, hata kama kwenye ofisi yako unataka ifanyike kazi nzuri iende haraka haraka, basi mtengenezee kwenye mazingira mazuri ya hewa, isiwe vumbi, yani AC na vitu vingine, na vitu vitaenda kwa haraka zaidi. Lakini kama unamwekea kwenye mazingira ambayo ya vumbi, mazingira ambayo kuna joto ndani yake, vumbi inasababisha joto. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku hata yule mtu ambaye anayefanya performance ndani, ufanyaji kazi utapungua kutegemeana na mazingira ambayo yaliyokuwepo. Kwa hiyo hata kwenye kompyuta vile vile basi inategemea na mazingira ambayo iliyokuwepo. Kama mazingira mabovu, vumbi kama hivi inaingia mara kwa mara, basi jitahidi angalau hata kwa mwezi au angalau hata kwa wiki kadhaa ifungue. Tuna browser zile no, tuna blower, no, sorry, tuna blower. Kwa hiyo unajikuta unaweza ukatumia blower, unapuliza puliza pale, hata nenda kaazime tu, unaweza ukapuliza puliza angalau hata kwa wiki mara moja, mambo yakaisha, vumbi ikaisha, ukaendelea na performance yako kama kawaida. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo vumbi naye vile vile inachangia. So kama una laptop yako na kompyuta yako iko slow, basi tujitahidi angalau hata kama wewe ni mtundu mtundu una screw pale, basi fungua, ukishafungua safisha vumbi. Hata kama huna blower, unaweza ukasafisha tu hivyo hivyo kwa kutumia brush au whatever. Kwa hiyo utajua mazingira gani ambayo kusafisha. Kwa hiyo utasafisha safisha pale, mwisho wa siku ukifunga unajikuta performance inaweza ikawa vizuri kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo vumbi nayo inachangia hiyo issue. Kwa hiyo solution kama nilivyosema ni kwamba uondoe ile vumbi yote. Clear, tumia blower, safisha, au kama vipi umeshindwa kabisa, wakati mwingine hata mtu kushika tu screw hawezi, basi tafuta mtu wa IT au yule ambao kidogo aliyokuwa yuko vizuri, anaweza kafungua akakusafishia. Maana kufungua tu na kusafisha sio ufundi sana, maana ila tu hakikisha kwamba kuna baadhi ya component usio unazishika kwa mikono yako. Tunasema kwamba binadamu tuna static charge zile. Sasa static charge, tuna umeme fulani. Static charge zinaweza kusababisha short fulani kwenye baadhi ya components zilizokuwa kwenye PC. Kwa hiyo wakati mwingine vile vile tujihami. Ndio maana tunasema mfuate yule ambao kidogo aliyokuwa professional anajua mambo haya. Kwa hiyo atasafisha kwa umakini. So kama umeshindwa zaidi, basi unaweza ukatufuata, ukatutembelea ofisini kwetu, au unaweza kuwasiliana na sisi ili tukakuelekeza namna gani ya kusafisha vumbi ili kompyuta yako irudi kwenye performance kama ya awali. Sababu nyingine ya 12 tunasema ni outdated ya driver. Driver naye vile vile huwaga zinachoka kwa wakati mwingine. Awali nilikuwa nimezungumzia hapa. Nieleze ile driver. Driver wengine nafikiri ni kigumu au wengine hawajui, wale ambao wenzangu na mimi wasiojua. Driver ni piece fulani ya software ambazo ndo zinakuwa kwenye device ili kusudi iweze kufanya kazi hiyo device. Kwa mfano kama keyboard ili kusudi iweze kufanya kazi, unavyokuwa unaibonyeza ili action ipatikane, ili connection ipatikane kati ya keyboard pamoja na kompyuta yako, ndani yake keyboard lazima iwekwe drivers. Hizo drivers za keyboard ziko kwenye Windows, na ndio maana inaweza sasa kukutana na kuweza kuwasiliana vizuri na keyboard yako ikafanya kazi. Na hata mouse yako ili kusudi iweze kufanya kazi inahitaji driver. Kwa hiyo driver ni software fulani ambayo inaweka kwenye device yako ili kusudi iweze kutambulishwa au ili iweze kufanya kazi. Bila driver device yako haiwezi kusoma kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo driver ni kila kitu kwenye device. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikawa outdated, inaisha muda wake, yani inachoka. Kwa hiyo ikichoka, maana yake inaweza ikasababisha baadhi ya vitu vikawa viko slow, vinaenda kwa slow. Kwa hiyo kwenye system software, kwenye window yetu kuna driver ziko za kutosha, ziko nyingi sana, na ndio maana kompyuta ukichomeka Nokia, ukichomeka sijui nini, ukichomeka simu fulani inasoma kama kawaida. Hizo za zamani kidogo drivers zilikuwa hazipo, kwa hiyo mpaka uinstall ile software yake, lakini kwa sasa hivi wameweka madriver, na mama driver anasema yako mengi sana kwa kila device, printer nini na nini, kwa hiyo inategemea huyu mtu anatumia vitu gani. Kwa hiyo kama inaanza kuchoka ile driver zako, kama nilivyosema kwamba kuna baadhi ya watu wengine ni wazembe sana kuingia kwenye internet mara kwa mara, kwa hiyo vitu kama hivi vinachoka kwa haraka kama haziko updated. Kwa hiyo kama driver zako zikiwa zinachoka, basi zinaweza kusababisha vile vile baadhi ya vitu fulani vikaenda tofauti.
Kwa hiyo vinaweza vikaharibika, au wakati mwingine unajikuta hata connection tu ya vitu fulani vinaweza visiende vile ambavyo unavyotaka. Unaweza ukachomeka keyboard yako, mara isome, mara isisome, mara imezingua, mara isifanye kabisa kazi. Huenda driver ziko tayari outdated. Unaweza ukachomeka mouse yako, mara ifanye hivi, yani kama vile inazingua zingua, mara kama hivi USB inazingua, huenda driver zako nani. Kwa hiyo driver naye mara kwa mara hususan zinakuwa zinachoka. Kwa hiyo zikichoka, mwisho wa siku ufanyaji wa kazi wa kompyuta unaelemewa, na vile vile inakuwa iko slow. So nini cha kufanya? Solution ni kwamba unatakiwa uingie kwenye internet. Ukishaingia kwenye internet, basi una download software ambazo zinakuwa outdated, updated. Wengi wanapenda kutumia sijui driver pack solution, au kuna software nyingi ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuupdate driver zako. Kwa hiyo download hiyo software, alafu unaweza ukainstall online, au unaweza wengine wako mpaka ziko za offline. Kwa hiyo unaweza ukainstall. Ukiinstall isiende vile ambavyo unavyotaka. Unaweza ukachomeka keyboard yako, mara isome, mara isisome, mara imezingua, mara isifanye kabisa kazi. Huenda driver ziko tayari outdated. Unaweza ukachomeka mouse yako, mara ifanye hivi, yani kama vile inazingua zingua, mara kama hivi USB inazingua, huenda driver zako nani. Kwa hiyo driver naye mara kwa mara hususan zinakuwa zinachoka. Kwa hiyo zikichoka, mwisho wa siku ufanyaji wa kazi wa kompyuta unaelemewa, na vile vile inakuwa iko slow. So nini cha kufanya? Solution ni kwamba unatakiwa uingie kwenye internet. Ukishaingia kwenye internet, basi una download software ambazo zinakuwa outdated, updated. Wengi wanapenda kutumia sijui driver pack solution, au kuna software nyingi ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuupdate driver zako. Kwa hiyo download hiyo software, alafu unaweza ukainstall online, au unaweza wengine wako mpaka ziko za offline. Kwa hiyo unaweza ukainstall. Ukiinstall unaanza kuupdate feature driver zako moja hadi nyingine. Kwa hiyo software inacheki driver gani iko outdated. Kwa hiyo inakuwa ina update ile driver. Kwa hiyo ikishamaliza kuupdate, mambo mengi utakuta yanarudi kama awali, vitu vyote vinakuwa viko vizuri. Kwa hiyo driver naye vile vile inaweza kusababisha. Kama umeshindwa namna ya kuipata hizo software au namna ya kuupdate, unaweza kuwasiliana na sisi au unaweza kutembelea website yetu ili kusudi tukusaidie namna kuzipata hizo driver solution. Unaweza kupata hizo updates za driver. Sababu ya tatu ya 13 tunasema ni hardware zako zikiwa zimechoka, za zamani, ziko outdated. Yeah, your PC may be too old au out of date. Hardware zikiwa za zamani zimeshachoka, ufanyaji wa kazi nayo kompyuta unakuwa uko slow. Nimesema kompyuta ni kama binadamu. Binadamu unaweza ukamwajiri leo akafanya performance nzuri zaidi zaidi, yani yuko the best, kwa sababu yuko active, kwa sababu yuko kijana, kwa sababu damu inachemka, yuko vizuri. Lakini miaka inavyozidi kwenda na ufanisi wake wa kazi utaendelea kupungua na kupungua. Akizeeka ndo mwisho wa siku mambo hayaendi kabisa. Mwisho wa siku mpaka mwenyewe utaamua kumbadilisha huyo mtu, kumweka mtu mwingine. Na ndio maana kuna umri wa kustaafu. Kwa hiyo hata kwenye kompyuta iko hivyo hivyo, ni kwamba unavyoendelea kuitumia kompyuta yako, kama kompyuta ina miaka mingi sana, ina maana baadhi ya hardware zake za zamani. Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta zinashindwa kupambana au kukabiliana na vile ambavyo vya mbele. Kwa hiyo hata kama mzee anashindwa kwenda na ule usawa ambao wa sasa jinsi tulivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta mambo hayaendi. Sisi sasa hivi tumeshazoea internet nini na nini na vitu vingine ili kusudi mambo yaende. Mzee ajui ya mambo. Kwa hiyo unajikuta ufanisi wa kazi una nani, kila kitu yeye lazima atumie akili yake. Lakini sisi tunajikuta kwenye internet nini na nini ili kusudi kufanya hivi, kusolve kitu fulani, kama hizo solution ambazo tunazokuwa tunazitoa hapa tunatembea, lakini mzee huyu hajui ya mambo mpaka aelekezwe. Kwa hiyo ufanisi wa kazi haupo. Kwa hiyo hata kwenye kompyuta iko hivyo, ni kwamba zile hardware zikishakuwa za zamani sana, alafu mwisho wa siku unaanza kuinstall zile baadhi ya feature, yani unajikuta WhatsApp ameingia leo ameweka feature zake mpya, Instagram ameweka feature zake mpya, au sijui program fulani, game fulani zina feature zake mpya, alafu una install kwenye kompyuta ambayo ya zamani, shida kidogo kama tulivyoona kule. Kwa hiyo unajikuta unavyo install kwenye kompyuta ya zamani, wakati tayari hiyo ni teknolojia, software ina teknolojia mpya. Ukiifungua ile program au running zile za program za background kama nilivyosema, inakuwa kubwa zaidi Kwa hiyo processor anakuwa anachemka, uwezo wake ni mdogo, teknolojia yake ya hardware zake ni za zamani, alafu umemweka mtu ambaye ana challenge ndani yake, ana vitu vipya. Nini unategemea? Ni lazima itakuwa iko very slow. Kwa hiyo umeweka kitu ambacho kigeni, umemwa overdose hicho kitu, kwa hiyo itakuwa iko slow. Kwa hiyo tunasema hardware zako au kompyuta ikishazidi zaidi ya miaka 5 na kuendelea, basi ile tatizo nayo inaweza kachangia likasababisha. Kwa hiyo ili kusudi kuendana na vitu ambavyo vilivyokuwepo solution yake, ili kusudi kuendana na hivyo vitu, basi ni lazima ujikubali kwamba kama ni hardware yako ya zamani, basi utakiwe kuupdate bali au utakiwe kuweka zile software ambazo za kisasa zaidi, unaweza kompyuta yako ukaizingua. Kwa hiyo tafuta zile za old version alafu weka kwenye kompyuta yako, hata kama ni zamani, poa tu, kwa sababu maisha yataenda tu vile vile. Maisha ya kompyuta naendelea kutumia. Kwa hiyo tafuta zile za old version, na ndio maana hata kwenye internet ukibrowse wanakuwekea zile za old version, lakini wanakuwekea kwenye new na new version za software. Kwa hiyo sio wana akili zao. Kwa hiyo kama device yako au hardware yako, kompyuta yako ni ya zamani, chukua zile za old version zi download, sio issue, itakaa tu, itaendana na kompyuta yako. Na kama kompyuta yako ni ya kisasa, basi chukua new version, mambo yanaenda kama kawaida. Sasa wakati mwingine mtu ya old version kompyuta yake, alafu yeye mtu anaenda kununua new version. Hiyo ni sawasawa kama kompyuta yake imeandikwa Windows XP au imeandikwa Windows Vista, anaenda kuinstall Windows 11. Shida kidogo hapa, ndo yale yale tunakuja hapa. Kompyuta yako tayari mtengenezaji wa kompyuta au manufacturer of computer ameshakwambia kwamba hiyo installation yake inaenda vizuri, compatible, yani inaenda vizuri zaidi, hata kompyuta itafurahi, itaenjoy ukiweka Windows XP au Vista, alafu mtu anaweka Windows 11. Ulimbukeni huo, kwa sababu tayari umeshaona hiyo iko hivyo, alafu hiyo mwisho wa siku unaenda against na mtengenezaji wa kompyuta. Kwa hiyo angalia, je, kompyuta yako ni ya kisasa? Kama ni ya kisasa, basi weka hiyo, inaweza ikaenda vizuri. Sasa unaikuta mtu ameweka window ambayo tofauti, haiendani na kompyuta yake, aishaweka tu window, alafu anakuja na kupigia simu au anatupigia simu anakuambia kwamba kompyuta yangu ina changamoto, iko very slow, yani nilivyo install window, lakini window ya zamani ile nilivyotoa. Ukimuuliza sasa, je, window ya zamani uliweka window gani? Ah, ilikuwa window 7, ilikuwa window XP, ilikuwaje? Ah, ilikuwa iko vizuri tu, lakini nilivyoweka window 11 mambo yakawa ovyo ovyo. Shida iko pale pale. Kwa hiyo kompyuta tunaangalia na maisha ya kompyuta. Je, kama kompyuta yako ni ya kizamani, basi chagua zile version za zamani. Kama kompyuta yako ni ya kisasa, basi chagua version mpya. Twende sababu nyingine ya 14. Ya 14 tunasema inaweza kusababisha kompyuta yako ikawa slow ni failure ya hardware. Hardware zikifeli naye zinaweza kachangia kompyuta yako ikawa slow. Kompyuta yako ili kusudi irani, ndani yake ina hard disk, lakini vile vile ina RAM, lakini vile vile ina CPU. Hizo mojawapo ikianza ku damage, ikianza kuharibika, inaweza ikawa slow kwenye kompyuta yako, hususan wale ambao wanauzima kompyuta in proper way, bila kufuata hatua za msingi. Wanazima tu kompyuta kwa kutumia power button, wanabofya tu umeme kule. Unapokuwa unazima kompyuta bila kufuata hatua za msingi, unaweza ukaiharibu hard disk. Hard disk tukumbuke, ndani ina sectors ambayo ina plate inakuwa inazunguruka mule ndani, ni kama CD. Sasa hiyo plate inapokuwa inazunguka mzunguko mkali sana, unavyokuwa na juu yake tunajua kuna head iko pale pembeni kwa ajili ya kusiki zile data. Sasa unavokuwa unaizima ghafla hard disk yako, maana yake utasababisha friction, mchubuko, kama CD inavyokuwa ina scratch, inavyopata mchubuko, CD yako ita scratch. Inavyokuwa na scratch, mwisho wa siku itaenda kudamage, itaenda kuharibika kabisa CD yako, haifanyi kabisa kazi. Kwa hiyo hata kwenye kompyuta nayo vile vile uzimaji wa ovyo ovyo inaweza ukaharibu hard disk. Sector unaweza ukazidamage.
Friction inaweza kusababisha kati ya head pamoja na ile, kwa sababu umestop ghafla bila kufuata mawasiliano yoyote. Ilitakiwa uizime kwa kufuata ushirikiano, kufuata zile steps, alafu kompyuta itaenda kuzima taratibu na speed itaendelea kupungua kupungua na kupungua, itakata kwa uvizuri zaidi. Kwa hiyo imeonekana hapa asilimia nyingi uzimaji wa ovyo ovyo ndivyo unaweza kusababisha madhara ya kuharibika kwa hardware mbalimbali kwenye kompyuta yako. Wakati mwingine unajikuta mtu kompyuta amefungua, amechomoa RAM, chomeka RAM, fanya hivi, unaweza ukadamage hiyo RAM au slot zake, unaweza ukafanya kitu fulani. Wakati mwingine mara kwa mara mtu anafungua processor, anafanya nini, yani hatulii kwenye kompyuta yake bila kuwa na sababu yoyote ya msingi, maadamu tu aonekane kama ni fundi fulani, na vile vile unaweza ukaidisturb hiyo kompyuta yako. Kwa hiyo mwisho wa siku hardware ikishaanza kuharibika, ikishaenda kuchoka, inaweza kusababisha kompyuta yako ikawa slow. Kwa hiyo hii ni nini cha kufanya? Ni kwamba ni lazima umtafute IT support au umtafute professional IT ili kusudi aone kwamba je, ni hardware gani ambayo maisha yake yameenda. Kuna saini ambazo zinaweza zikaonekana kujua kwamba hiyo hardware haifai. Kwa hiyo inatolewa, inawekwa nyingine, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hapa tunakushauri uwasiliane na sisi, au unaweza kama kuna IT yuko karibu yako, basi unaweza kumfuata ili kusudi kurekebishia ili tatizo kwa hiyo hatua ambayo tuliopo, au unaweza ukatembelea website yetu au kuwasiliana tukakusaidia tuone namna gani ya kukusaidia hiyo kitu. Kwa hiyo hizi ni sababu 14 ambazo nilizokuwa nimejaribu kukuelezea, lakini zaidi zaidi nipende tu nikushukuru kwa muda wako wote ambao ulionisikiliza. Kama nilivyosema ni kwamba sisi ni Ajakai ICT Company. Of course tunajua kwamba hiyo issue tatizo ni tatizo zaidi na inaweza ikatokomeza au inaweza ikapunguza ufanisi wa ufanyaji wako wa kazi makazini au sehemu yako ya kazi, kwa sababu kama una watu watano sita wale ambao waingizaji nyimbo na watu sita saba wanataka kuondoka haraka haraka, alafu mwisho wa siku kompyuta iko very slow na hujui shida ni nini, alafu najikuta huyu anataka kuondoka haraka, anakaa masaa matatu masaa manne kwa ajili ya movie moja tu kumrushia kwenye flash, au hata kama maofisini kwamba ni kwamba huyu anataka kuondoka, umeingia system iko very slow nini, yani mambo yaendi vizuri, unamwambia mtu hebu sikilizia mtandao uko slow, au mtandao kumbe sio shida mtandao, kompyuta yako nayo vile vile inachangia. Kwa hiyo vitu kama hivi naye inaharibu, watu wanakuwa bored, wanakaa muda mrefu. Kwa hiyo tuseme tu ni kwamba ni kitu ambacho kinaboa zaidi hata ufanyaji wa kazi. Unaweza ukalala zaidi, yani ukalala au hiyo siku ukaacha kabisa, ukasema basi nafanya kazi kesho, na kesho naye vile vile ni yale yale, ukategemea kwamba ikakaa vizuri, ni yale yale, kwa sababu hujatibu tatizo. Kwa hiyo ni changamoto hiyo tunaijua. Kwa hiyo ukitaka zaidi zaidi sisi kwa msaada wetu, basi unaweza ukatembelea website yetu kama ilivyokuwa hapa awali, lakini vile vile unaweza ukatutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kwenye Facebook, YouTube, tunapatikana kwenye WhatsApp, tunapatikana kwenye LinkedIn, lakini kwenye Reddit, sehemu nyingi, kwenye social media zote, kwenye Instagram kwa jina hilo hilo la Ajakai ICT. Kwa hiyo ukiingia ukisearch Ajakai ICT utakuja, unaweza ukasubscribe, unaweza ukafanya hivyo. Lakini vile vile unaweza ukatuchat na sisi direct moja kwa moja kupitia website zetu. Tuko free kabisa, ila kuna baadhi ya huduma zingine basi tunaweza kwa kuchai kwa gharama ndogo sana, lakini tupo kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo tuna chat na wewe free kabisa, tunaweza kusaidia huduma lakini vile vile tunaweza tukaona namna gani ambayo tunaweza tukakutana na wewe ili kusudi kutibu ile tatizo lako. Niseme asante sana mpaka hapo.